Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Malik, imamu dar al-Hijra rahmatullahi taala alayhi, ana maneno yake ambayo haya maneno mimi nimeyachagua, japo nitayafupisha katika kuyatolea maelezo. Nimeyachagua haya maneno kwa mnasaba wa mkusanyiko huu ambao umepatikana leo, kwa sababu mikusanyiko kama hii yapatikana katika mnasaba kama huu na haipatikani katika minasaba mingine. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala anasema, lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Anasema rahimahullah, hautasilihi mwisho wa umma huu, hautakuwa mwema mwisho wa umma huu isipokuwa kwa yale yale mambo ambayo ulikuwa mwema mwanzoni, walikuwa wema wale watu wa mwanzo katika umma huu, ila kwa mambo ambayo walikuwa wema kupitia hayo wale waliokuwa mwanzo katika umma huu. Yani tukiangalia hali ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na jamii ambayo alikuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humu sahaba, nao ni masahaba, hali waliokuwa nayo, salaha waliokuwa nayo, taqwa waliokuwa nayo, wema waliokuwa nao, yale mambo ambayo yalikuwa ni sababu ya wao kufikia katika wema ule, kiasi ambacho Allah jalla waala akawatangazia kuwa amewaridhia, wahum ahya, na hali ya kuwa wako hai, kwa mambo hayo hayo, ili na sisi tutangamae tuwe kama wao ambao Allah jalla waala amewasifia ndani ya Qur'an. Twatakiwa sisi tuyafanye mambo hayo hayo ndio tutafaulu. Hakuna njia nyingine, njia ni moja tu, njia ambayo kwa hiyo masahaba walifaulu, kwa hiyo masahaba walikuwa ni watu wema. Kwa njia hiyo hiyo na sisi tukiipita tutafikia katika wema, tutakuwa ni watu wenye salah, wenye kutengamaa, tutakuwa ni as-suada, tutakuwa ni watu wema. Sasa nitataja baadhi ya mambo ambayo masahaba haqqaquha, waliyathibitisha kisawa sawa katika mambo hayo. Bali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwalea masahaba zake vizuri sana katika mambo hayo. Jambo la kwanza ambalo lilipelekea masahaba kuwa katika hali hiyo waliokuwa nayo ni kuwa annahum haqqaqu at-tauhid awwalan. Masahaba radiyallahu ta'ala anhum waliihakikisha na kuithibitisha kisawasawa tauhid, walikuwa ni watu muwahidun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewalea katika msingi huu mkubwa, msingi wa at-tauhid, msingi wa kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada. Bali Qur'ani ukiitazama utaratibu wake yote kwa ujumla imekuja kuuthibitisha, kuuqarrir msingi huu wa at-tauhid. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawalea masahaba zake hivyo, kawalea katika misingi ya tauhid, katika misingi ya kumpwekesha Allah jalla waala, kwa maana ya kwamba watu hawawezi kufaulu kama itakuwa hawajahakiki tauhid, kama itakuwa lam yujarridu tauhid, hawakuipwekesha tauhid, hawawezi kufaulu watu hawa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa amefikia hatua kuihami tauhidi mpaka yale mambo ambayo sio katika shirki lakini yanapelekea katika shirki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayakataza mambo hayo kwamba haya msiyakurubie. Kwa dhati yake ukiyatazama sio shirki, lakini yanapelekea, hatima yake ni kumshirikisha Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akayakataza mambo hayo, kuonesha kwamba tauhid ndiyo asli ya watu kufaulu, tauhid ndiyo asli ya watu kupata saada, ndiyo asli ya watu kuwa wema, watu kuwa watukufu duniani na akhera. Kama itakuwa watu hawakusimama sawasawa katika msingi wa tauhid, hawataweza kufaulu katika huu hai wa kidunia wala mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sisi Waislamu, Allah jalla waala amejalia kwamba izza yetu, utukufu wetu, heshima yetu inapatikana katika dini. Kwa kile kiasi ambacho tutakuwa na msimamo katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa kile kiasi ambacho tutakuwa tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kwa kiasi hiko hiko tutapata izza, tutapata utukufu. Kwa hiyo masahaba walisimama sawasawa katika msingi huu na walilelewa, ni malezi masahaba walipewa, walilelewa katika tauhid.
Ni jambo la msingi sana, na ukiona mtu yoyote katika walinganizi, katika wahadhiri ambao wanaitwa kwamba ni wahadhiri wa Kiislamu, wanalingania katika dini ya Allah jalla waala, lakini ni watu wanaupuuza msingi wa tauhid, basi jua kwamba hao sio walinganizi wa sawasawa. Kwamba mtu ni mlinganizi aitwa kwamba ni shekhe, alingania katika dini ya Allah, lakini hana ihtimam na kuwalea watu katika tauhid, basi huyu si mtu wa sawasawa, amekwenda kinyume na njia na mfumo wa da'wa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili ambalo masahaba kupitia jambo hilo walifaulu ni kuwa annahum haqqaqu mutaba'ata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwa masahaba walisimama sawasawa, walithibitisha wakahaqiq kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawakuwa wakifanya wala hawakuwa wakisema isipokuwa baada ya kusikia amri ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawakuwa wakimtangulia Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hii dini. Wao walikuwa ni watu wenye kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila jambo. Haya yanafahamika, nadhani haya yanafahamika, na hadithi ziko nyingi sana zinazoonesha hali waliokuwa nayo masahaba katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walidhalik, na kwa sababu ya hilo sasa, asamahumullahu ta'ala min albid'i wal ahwa, kwa sababu masahaba wao walijua ulazima wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutomtangulia katika mambo, kutomtangulia katika maneno, katika matendo. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akawakinga wao na bid'a, akawakinga wao na shari ya matamanio. Allah jalla waala aliwahifadhi masahaba na hayo. Hapakuwa na bid'a yoyote katika wakati wa masahaba. Bid'a zimeanza kuzuka mwishoni mwa zama za masahaba, na masahaba ambao ziliwadiriki bid'a hizo wakiwa hai walizikemea vikali, kwa sababu wao hawakuishi katika mfumo huo wa kuzua mambo katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wao walisimama katika kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia jambo lingine ambalo walikuwa nalo masahaba ni ihtimamuhum wa inayatuhum bitalabi alilmi alshar'i watafaquhi fi ddin. Ni watu walikuwa wanapatiliza sana jambo la kusoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Kuna masahaba wengi tu walisilimu hali ya kuwa ni watu wazima, lakini utu uzima wao, majukumu yao waliokuwa nayo, shughuli zao walizokuwa nazo, utafutaji wao waliokuwa nao haukuwaziwia kusoma dini ya Allah jalla waala. Masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walifikia hatua ya kupeana zamu kwenda kusoma kwa mtume dini ya Allah jalla waala. Leo kuna watu ni Waislamu wa ma'al asaf, na kuna watu yad'una salafiyya, wadai kwamba wao masalafi, kwamba wao wanaiandama njia ya wema waliotangulia, lakini usalafi wao umeishia katika kuvaa kanzu nzuri, kuvaa vilemba. Usalafi wao umeishia kuvaa majilbabu mazuri na maabaya, lakini katika jambo la kusoma ilmu, kusoma dini ya Allah jalla wala, wako nyuma. Sasa hii si njia ya wema waliotangulia. As-salaf radiyallahu ta'ala anhu kanu yatanawabuna an-nuzul ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wema waliotangulia walifikia hatua, kwa sababu wana shughuli zao, wana uchumi wao, wana shughuli zao wanazifanya, walifikia hatua ya kupeana zamu kwenda kusoma kwa mtume, kwamba leo kasome wewe, mie nikafanye shughuli zangu, alafu utakachokisoma utakuja kunisomesha mimi, alafu kesho itakuwa zamu yangu. Hii ndiyo hali waliokuwa nayo as-salaf, ambao sie twadai kwamba tunawafuata. Allah jalla waala aliwapa izza, Allah aliwaridhia na kuwachagua kupitia mambo haya. Masahaba radhiyallahu anhu walikuwa wakisoma dini ya Allah jalla waala, kadhalika walikuwa wakiwasomesha watu wao, familia zao. Pamoja na hayo pia wanawake wa kisahaba radhiyallahu anhun walifikia hatua kumuomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awawekee siku maalum kwa ajili ya kuwasomesha dini yao. Kaona kwamba wanaume wametuzidi, kila wakati wako na mtume wanasoma wao peke yao, wakamuomba mtume awawekee siku maalum, na mtume akalifanya hilo, akawa anawasomesha wanawake. Hii ndiyo hirsi na pupa waliokuwa nayo hawa waja wema ambao Allah jalla waala amewaridhia. Jambo lingine ni at-tatbiqu al-amali lilislam, Ni kuufanyia kazi Uislamu kwa vitendo na sio kuishia katika maneno tu na kudai kwamba wewe Muislamu au ukadhihirisha nembo fulani kwamba wewe Muislamu, lakini katika upande wa amali, katika upande wa matendo, kuufanyia kazi Uislamu ni mtu huko nyuma. Hili si jambo la sawa sawa. Jambo lingine ni ad-da'watu ila Allah ala basira au ad-da'watu ilayhi ala basira, ni kuwalingania watu katika dini ya Allah jalla wa ala kwa msingi wa ilmu. Na jambo la mwisho ni as-sabru ala al-adha fi jami'i dhalik, ni kuwa walikuwa ni watu wenye subra juu ya maudhi ambayo yanawapata katika mambo yote hayo ambayo tumeyataja. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi waja wa Allah jalla wa ala, i'lamu anna as-salafiyata tad'u an-nasa ila tahqiqi hadhihi al-umur. Da'wa yetu hii ad-da'watu as-salafiyya al-mubaraka inawalingania watu katika kuyathibitisha mambo haya.